Ya Eid el-Fitri ambako tunaambiwa kwamba mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki Stanslaus Nyongo ametoa sadaka Eid el-Fitri ya mchele kilo 2000 na sukari kilo 150 katika baadhi ya misikiti wilayani humo, huku akiwahimiza waumini wa dini ya Kiislamu kuendeleza amani na mshikamano walioonyesha wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo kuwalea watoto katika maadili mema.
Mbunge huyo aliyekutana na waumini wa dini ya Kiislamu katika baadhi ya misikiti wilayani Maswa na kutoa mkono wa heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya kumalizika kwa mfungo wa Ramadhani, amehimiza kuendeleza amani na mshikamano.
Lakini kwa ujumla tuko pamoja, na basi katika dua zetu tuombee amani ya nchi yetu, tuombee mshikamano, tumwombee kiongozi wetu, rais wetu aendelee kutuongoza vizuri, ili nchi yetu iendelee kuwa ni nchi ambayo yenye neema. Tunawategemeeni sana watu wa upande wa dini kuweza kuelimisha vijana kutambua dini, kumtambua Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tunajenga taifa zuri ambalo ni taifa lenye amani.
Nao baadhi ya waumini wa dini hiyo hawakusita kumshukuru mbunge huyo kwa zawadi aliyoitoa ya mchele na sukari ambayo imewezesha wao na familia zao kula pamoja, huku wakimwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe wepesi katika kazi za kulitumikia jimbo lake.
Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutuletea zawadi hii aliyotupa. Tunamshukuru sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amfanyie kila la heri, la shari lipite mkono wa kushoto. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila jambo.
Kwa hiki ulichotuletea tunakushukuru. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Na kinachotakiwa kwetu Waislamu tushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwanza, kisha tupeleke shukurani kwa mheshimiwa wetu mbunge, na baada ya hivyo tumuombeeni dua Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuongoza watu wake kwa amani na upendo.
Zawadi iliyotolewa na mbunge huyo ni mchele kilo 2000 na sukari kilo 150. Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.